Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibu sana kwenye episode nyingine ya Men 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 the Podcast. Tunarekodi Novemba 19. Siku ambayo ni wanasema siku ya mwanaume. Is it siku ya mwanaume duniani au siku ya afya ya mwanaume duniani?
Health nadhani.
November 19. It's afya zaidi.
Yeah. Yeah.
Hapana.
No?
Ni nini? Niambie
Siku
It's Men's
mtaalamu.
ya mwanaume ya kimataifa duniani.
Day. Ama ni?
Ni siku ya mwanaume ya kimataifa duniani.
So it's not the whole month.
Men's International nini, International sijui nini month.
Yaani ukitaka kuamini ngoma ina hata sisi wanaume wenyewe tuna struggle nayo.
Ah, sasa leo the day for today, because najua November is your month.
Yeah, November there's a whole Movember thing ambayo inahusiana na mambo ya health zaidi.
Men's month.
Yaani leo ni siku ya kimataifa ya mwanaume.
Okay.
International Men's Day.
International Men's Day. Yaani ukitaka kuamini ya mambo mzee, hata mimi na wewe swala tuna kidogo tuna haha nayo.
Na kutaka kujua pia kuna changamoto, pia leo ni siku ya choo duniani.
Sasa kwa nini wanaume tuna
Men are trash.
kumbe there is a men's day. Unajua usually when there's Women's Day, men are like, how come there's no men's day?
Eh?
Today is Men's Day.
See, the thing is you don't even know there is a Men's Day. Unaona tulivyoanza kuongea ulikuwa hey, hey, hey.
Me, I know there's a men's month. The entire November.
Lakini unajua hata hivyo, hata siku
Hey, bro.
Every day of the month is a man's month.
yenyewe hii ni baada ya yani wametuonea tu huruma wakaiweka.
Bado malalamiko mengi sana.
Lakini wala hata haikuwepo. Na sasa hivi hata ukiwaambia watu wanasema sasa nini nayo?
Haikuwepo kabisa mzee. I'm telling you, I'm telling you. Baada ya malalamiko sana na kuungaunga ndio imepatikana ndio siku ya choo duniani.
Tukawa celebrate. No?
Actually kuna debate kubwa sana kwamba pengine hii siku labda pia inasababisha inamfanya mwanaume anakuwa less masculine. Kwa hiyo kuna watu ambao sasa achane na hizo mambo.
How?
But does it make a man less, does it make a man any less masculine?
To have a day.
Ni debate.
Ni debate.
Kuna mtu anasema sasa why should we have a day? Yani how?
Every day is your day.
Kwa nini kuna siku ya mwanaume?
Yani ili yani tunamwadhimisha mwanaume nini? Yani unamfanya mwanaume anakuwa mama yani. Si unajua yale maneno ya mtaani.
Acha wanaume waache mambo ya kimamba. It's amazing, it's amazing. Lakini nimeipenda slogan ya mwaka huu which is walikuwa wanasema ni zero male suicide. Na hii imetokana nadhani kutokana na suicide rate au suicide attempts rates ambazo zimekuwa zikitokea kwa wanaume. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa nasema wanaume tunaanza kumove kama jeshi la Marekani. Unajua jeshi la Marekani wanakuambia we leave no man behind. Ndio maana ukiangalia movies za zamani Rambo alikuwa aachi mateka kule. Yaani akimwacha mmoja anarudi kwenda kumuokoa. Sijui those guys man. Schwarzenegger alikuwa aachi mtu, lazima arudi hata kama mmoja. It's a very good propaganda machine. Lakini literally what I mean, we leave no man behind. So mwaka huu concept zima inakwamba ni zero male suicide. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukafikia katika hiyo rate ya kusema kwamba wanaume wote au tupunguze kwa kiasi kikubwa sana swala zima la wanaume kujaribu kujiondoa uhai. That's the concept ya mwaka huu. So I don't know what's your take, Dr. Maro.
Mi nadhani ni step sahihi kwanza. Unajua kweli ni kwamba bado safari ni ndefu sana, hasa inapokuja kwenye swala la suicide. Statistically speaking, tunasema kwamba wanawake wanaongoza kwa majaribio ya kujiua, si ndio eh? Lakini wanaume wanaongoza kwa kujiua. Meaning kwamba idadi ya attempts overall wanaongoza ni wanawake, lakini success wanaongoza ni wanaume. Yaani ni wanaume wachache sana ambao wanaamua kwamba tunajiua, si ndio?
Hapo asifanikiwe.
Sio asifanikiwe, yani rate ya kufanikiwa ni kubwa. Yani mpaka mwanaume aseme bana mimi sasa hivi basi anaenda, ila wanawake wanaongoza kwa attempts.
Ni kubwa zaidi.
So the difference iko hapo. So ni very right direction kwa sababu tunasema sisi kwamba inapokuja kwenye suicide, safari ni ndefu sana ya kufanya yale maamuzi. We think kwamba ni maamuzi ya overnight, but it is never an overnight decision. Ni decision ambayo waga ina involve thoughts nyingi sana hapo nyuma. Na hizo thoughts kama ingekuwa mwanaume angeweza kawa ana share, au kama mama au mwanamke angeweza kuwa ana share, pengine there was always a way out ya kuweza kumsaidia kutoka hapo. Sasa why do men wana succeed kwenye kufanya hiyo commitment ya kumaliza kabisa? Ni kwa sababu they do not share even the sign, hata dalili moja haionyeshi. Umeelewa eh? Yani kwa mfano there is a very fresh case which is imetokea few days ago somewhere hapa Dar es Salaam, siwezi kusema, ambapo kuna mtu amecommit suicide usiku na amekaa na family yake, wameangalia TV, ametoka dakika 10 tu baadaye dogo anamtafuta baba, anamkuta baba tayari amesha commit.
But there were no sign whatsoever ya kwamba bwana baba na hapo ameenda msikitini, ameenda amerudi nyumbani tena msikiti ile sala ya usiku ya saa 2, amerudi amekaa na watoto amenini na ameenda amecommit. So you can tell kwamba changamoto hii inahitaji kuzungumziwa. Yaani umesema sahihi kabisa kwamba theme ya mwaka huu ni theme muhimu sana na ni muhimu sana kuizungumzia kwa sababu lazima kuna soul itaokolewa.
And this is why we get to have these conversations kwenye hii podcast, kwa sababu waga tunasema kwamba a conversation heard is a life saved, right? Kwa hiyo the more we speak about things, the more we get to understand, to unpack about things, tunaweza kwenda kuokoa maisha ya mtu. Waga nasema kila siku kwamba if we do one episode alafu mtu akaja akatuambia, "Bwana, mlichozungumza kimenisaidia kwa namna moja au nyingine," that's good enough reason for us to go back and record another episode. And that's the whole concept of doing Men, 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 the Podcast. Can catch on YouTube or any other sehemu ambao unasikiliza podcast yako. On Twitter ni @menthepodcast, on Instagram ni @menthepodcast. Mi naitwa Michael Baruti. Nadia, our resident psychologist, is here. Nadia, what's good?
All's good. I almost started to cry.
Uko fresh?
Last week I lost a cousin. He committed suicide.
Oh, wow.
And yeah, and not for the best reasons. Again, we cannot really tell what was going on, ndani ya in his heart, in his mind. Lakini, yeah, I mean, I think it's important we speak about this. It's inasikitisha sana. Yeah, I am laughing anxiously. Lakini yeah, ni topic ya muhimu. Yeah.
Well, it's not the opening I expected, but it is what it is.
Yeah. Yeah. No.
It's yeah.
But it's not the opening you expected, but it is an important opening.
Yeah. It is. It is.
The reason why it wasn't expected na the reason kwa nini haizungumzwi ni kwa sababu hiyo.
Yeah, because
As uncomfortable as hiyo sentence ulioisema and she was holding back tears, ndio sababu kwa nini we do not talk.
yeah. Yeah.
Yeah.
I think oh, mimi mwenyewe I wouldn't go to too much details into it, but last year, me and the community ambao niko nao muda mwingi, tulipoteza pia mtu kutokana na swala zima la suicide, na ni mtu ambaye mnakaa mnamuona, mnashinda naye asubuhi mpaka jioni na nini, and the next thing you know, mnashinda naye asubuhi mpaka jioni, mnawasiliana, that kind of thing. Next thing you know, things happen and then mnakuja kwamba huyu mtu amenanili, amepoteza maisha over suicide. Kidogo ilitushtua mimi and the whole community ilishtua sana, na it get into the conversation was, do we not talk about it enough? I thought kwamba labda we are an open community, kwamba mtu anaweza akaja akazungumza. So when this thing happened, je, hiyo inamaanisha kwamba we are not as open as we thought we are? It unpacked the whole Pandora's box about it, and I would say we've made some progress now, lakini I think for most of us tulikuwa tunasema kwamba haikutakiwa kufika hapa ili ndio sisi tuanze kuwa na hizi conversation.
Yeah.
Lakini sasa I guess sometimes you never know mpaka itokee. Sometimes you never know mpaka itokee.
Yeah.
Na I had a meeting with Isaac Lema the other day. Juzi kuna sehemu tulikuwa tunaongea, akawa anaambia watu kwamba ikitokea kuna mtu kati yenu amepata suicidal thoughts, njoo nione, I'll deal with you bure kabisa. I won't charge you, sitakwambia unilipe chochote. As I know professions nitakuwa lipe, lakini the fact kwamba you have suicide thoughts, and especially if you're a man, come and talk to me. We'll find a way. And I guess this is what we need to do most as a community and a society, kwa sababu as men we need to be able to move together na kuweza kusaidiana na kuacha kuchekana tunapata challenges, lakini vile vile na kujaribu ku keep each other on check. Kuzee Dr. Maro, kidogo lately you haven't been okay. What is going on, man? I think we need to do that more.
Yeah. And zaidi kuwa baada ya kupeana information, kwa sababu wanaume wengi, I think right now the concept of vulnerability tunaichanganya with being informative. Tunaweza tukaambiana kuna changamoto moja mbili tatu zinatokea, but napambana nazo. Lakini that's being informative. It sounds like being vulnerable. I'm sharing kwamba napitia changamoto, lakini vulnerability ni ile kuingia kwa undani zaidi. Hizi changamoto zinanisababishia nihisi vipi, nifikirie mawazo gani, napitia ugumu upi.
So if as a collective tukaanza tusiishie pale at being informative kwamba mke wangu kaniacha, or my partner, my girlfriend amefanya hivi, oh, mtoto anapitia changamoto fulani. Let's go a bit deeper kuangalia hasa hizo changamoto unazozipitia zinakuletea wewe internally mabadiliko gani, kama ni kimawazo, kama ni kihisia, mabadiliko gani yanajitokeza because of that. I think it's ni muhimu, maana many of us, I think I was at some point pia I don't want to say a victim of sharing information, and I think I've been vulnerable.
Okay.
But actually I'm just sharing information ambayo mtu akipita anaona maisha yangu, anajua kabisa Unadi anapitia changamoto saizi. Hiyo kazi haiendi sawa, ameachishwa kazi. That's mtu alikuwa observant anaweza akaona kiurahisi. So it's not actually being vulnerable kumwambia mtu mimi nimefukuzwa kazi, but it's going deeper, nilivyofukuzwa kazi imeni affect vipi ndani ya maisha yangu, ndani ya hisia zangu, mawazo yangu, yani imeni affect vipi. Yeah, I think hapo.
I have a question now.
Go on, it's okay. It's okay. This is
I was listening very carefully, and I think I share this with many men. What information is okay for me to share with other men? What type of information, in what category? There's this thing that I mean, pardon my ignorance, but as a man, I feel like the two areas where I'm not ready to share with anyone. I'm speaking on behalf of men. My finances, because that is me being a man, and my manhood.
It's way too personal. Go on.
Like, man, I'm struggling with erection, stuff like that.
Yeah.
But figuratively speaking, like there are two areas which I think they are not easy for men to share with other men. Now, how should men like me go about, if that's the issue now, that is where the crisis is. How can we as men share these and not feel vulnerable?
Yeah.
Yeah.
Oh, that's tricky. Lakini I'll go back to what I always say. Unajua, you don't, no one is, not everybody is privy to what's going on in your personal, private life, right? And when I say personal, private, naongea ndani ya kichwa chako, ndani ya mwili wako, yani what's happening internally for you. Overtly, it's most people will see it's public. Lakini the person you share with, it will be determined by you and the level of trust you have with those people. Lakini muda mwingine sio lazima ushare na the men that you are existing with in the community or the people in your life. It can be a professional. Because hapo tena there's a layer, there's an additional protective layer. Kwa sababu huyu ni, let's say, daktari. Daktari is bound by medical ethics, by professional ethics, by a specific code of conduct. Najua hata nikaenda nikaongea naye, especially let's say for when ikija area ya my manhood, and maybe the issues with that I'm having there with my reproductive parts or my performances or etc. It's very personal, right? Lakini unajua kwamba huyu professional, yani kazi yake ku address perhaps these specific concerns. So it can be one, I think, a bit safer. It's like kama tunaanza kuchukua steps, that would be a first nice step. Kwa sababu wewe mwenyewe you're telling your mind that it is okay to tell someone. That someone can be a professional who doesn't know you, ambaye hu interact naye, hauto labda kwenye consultation ikiisha hapo hamuonani tena mpaka ukamconsult tena. So you know that there will not be this awkward moments ambayo tunakaa wenyewe tunakunywa alafu najua Michael anajua what's going on in my life, right? I think rather than jumping that whole bridge, tuangalie small steps. What can I do now? Kidogo kuanza ku eradicate some of those internal barriers tunazojiwekea. The issue of vulnerability mi naiona ni muhimu sana. Na it's, yes, we are encouraged kuwa vulnerable. Lakini kuna madhara of being overly vulnerable with the wrong people. Sindio? So ile watu ku earn your trust, but also for you to slowly take steps, initiatives, kuirahisisha kwako wewe mwenyewe kuwa vulnerable. The right areas nivo, kama ni a professional, kama ni someone you respect, mtu ambaye unajua huyu nina, what's trust?
Uaminifu.
Uaminifu naye. Unajua Kiswahili kinaenda kinarudi.
Unajua wakati Nadia anaongea imenifanya nifikirie.
There's the reason zamani watu walikuwa unakuwa close labda na baba mdogo, mjomba, nani, kwa sababu you'd feel like those are the people ambao wameishi, they've seen things. Kwa hiyo kuna guidance fulani ambao wanaweza wakakupa.
Yeah.
Sasa siku hizi wajomba siku hizi ndio sisi na
Quick question. Wanaume mna somo?
No, lakini
mababa wadogo ndio sisi, mieyusho kinoma yani.
no, lakini bado iko pale pale.
Wanaume mna somo mkioa?
Hatuna.
Hamna somo?
Hapana.
Ah, huyo angefaa.
Hamna. Hatuna. Hatuna.
Lakini hiyo concept mimi naielewa, mimi mpaka leo naishi hiyo. Kwamba kuna mtu fulani mzee, mtu mzima ambaye yani unaweza kumwambia chochote kwa sababu hamna kipya.
Yeah.
Amepitia.
Unanielewa eh?
They've seen it all.
Kuna hiyo mimi mwenyewe naiamini sana. Si ndio? Lakini kama ulivyosema baba mdogo wengine meusho. Kwa hiyo lazima mtafute baba mdogo fulani ambaye kimsingi yani ushamwangalia, yani
Proper.
Umemsoma.
resume yake inajieleza vizuri kwamba huyu busara zimelala.
Sasa kijiangalia baba mdogo mimi mwenyewe.
Sasa isiye kama baba mdogo wewe ndio baba mdogo wa mtu. Lakini unakuwa mzuri sasa wewe kwa sababu wewe una ujuzi mwingi pia.
Yeishu sana. Una ujuzi mwingi. And I think nadhani ndio, and I guess that's the whole concept ya kusema kwamba wanasemaga it takes a village, right?
Yeah.
Hiyo ndio concept zima inayokuwa hapo kwamba yani kwenye kumsaidia mwanaume unajua for the longest time I feel like wanaume tumekuwa tunajiona tuko wenyewe kwa sababu tumekuwa raised kwa kuamini kwamba matatizo yote utakuwa uyasolve wewe.
We are bebe, we are soul.
So right now inapokuja conversation ya mental health, right now tunapoambiwa kama unaweza ukapata msaada, in all honesty, hata wanaume mwenyewe hivi, mimi mwenyewe bado na issue zangu baadhi na struggle pamoja with, I mean, I've sat with Nadia for years, we're doing this thing. Nimeongea na watu wengi and I'm always telling people find help, lakini mwenyewe bado kuna issue zangu nyingine. It's okay, I struggle a little bit like kweli nikatafute msaada kwenye hii au niko maeneo. It's a human nature, I guess. It's a process, right?
Yeah.
Lakini right now ninapokuwa na conversation ambazo zinakuruhusu wewe kama mwanaume kutafuta msaada, it's more like okay, but where do I get the help? Kwa sababu maisha yetu yote tumekuwa raised kuamini kwamba mimi ndio nitakuwa nipeleke solutions. All of a sudden now kuna sehemu ya kupata msaada.
Yeah.
How? Ingawa on the other hand kupata msaada it's a good thing because we all need help at some point. Lakini I guess that is where
Dilemma.
the mzani kidogo unapindia hapo, yeah? Yeah.
Mimi nadhani na bado naona kuna safari kidogo kwenye hicho ulichosema mzani. Yaani kwa mwanaume kuna factors nyingi sana ambazo zinaweza kumfanya akubali direction ya dunia ya sasa kwamba it is okay not to be okay. Yaani hiyo ni dhana ambayo tunasema sisi ni dhana ya kidunia nzima, si ndio?
Yeah.
Lakini when it boils down, inapofika kwamba Isaac ni nani, si ndio? Amelelewa mazingira gani, si ndio? Amezungukwa na watu gani, utoto wake aliambiwa vitu gani, yani upbringing, culture, tradition, customs, vitu vyote vilivyokuzunguka vile. Sasa yani vile ni kama tuseme cabbage, yani zile unatakiwa uzipeel zote, peel moja baada ya nyingine mpaka ufike mwisho ambapo umkute Isaac huyo hapo, mwambie it's okay to say kwamba you are not okay. Si kazi rahisi.
Mm.
Na kwa tukizungumza kwa mfano setup ya Tanzania ambayo sisi ni muunganiko, ni kama melting pot ya mila na desturi nyingi sana. Unajua kwa juu juu tunajiona kama sisi unajua tunafahamiana, tumezoeana kwa sababu ni Watanzania, tunaongea Kiswahili, tumekulia labda sehemu moja, tumesoma shule moja. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu alikuwa akitoka jioni anarudi kwao, ambapo kule kwao anakutana na watu ambao ni wa kwao, ambao kuna vitu wanavyomfundisha ambavyo ni vya kwao. Sasa pale kwa wanaume ni changamoto, kwa sababu ndio maana inapokuja kwenye tunaposema sasa kwamba bana it is okay tuongee hivi na hivi, hata sasa hivi kwa mtu ambaye anasikiliza, yeye mwenyewe anavyosikiliza yuko peke yake, anaweza kusema yes, ngoja nitafute professional help, si ndio?
Mm.
Lakini steps za kwenda kuitafuta sasa, anaanza kuona sasa hii ni safari ndefu, yani naanzia wapi,
Ndefu. Mm.
Yeah.
nafanyeje?
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Hapo ndo kwenye changamoto. Na anarudi sana, anarudi kule nyuma kwenye utoto wake kwamba mimi niliambiwa bana mwanaume kaza.
Kaza.
Nilitakiwa niwe mimi ndo mtatuzi wa changamoto.
Mm.
Changamoto.
Sasa mimi mwenyewe ni mtatuzi wa changamoto, yani mimi naangaliwa, kila mtu ananitazama kama ndio Superman, alafu ghafla mimi tena naanza kutoa mchozi tena rafiki yangu.
Nahitaji.
Yeah.
Haiwezekani. Yani kwa hiyo mimi ninaona kwamba the biggest challenge ambayo I see, nazungumza kama mwanaume tu, ni kwamba Kuna nani nyingi sana za kupeel.
Mm.
Kuna levels, layers nyingi sana za
Yes.
Yeah.
kupeel ambazo sasa ndo mna kazi sasa hapo wa saikolojia. Sijui tunazifanyaje, lakini ni lazima tuzichonge zote ili tufike kwenye ile level sasa ambayo sasa ndo mtu anasema bwana, ni sawa, mimi naweza nikaongea na mtu.
Yeah.
Mimi naamini hapo ndo kwenye changamoto kubwa.
Yeah.
You wanna add on that?
No, I'm agreeing. There's many, kuna layers nyingi. Hata politically, hata socially, religiously, kuna layers nyingi. And then sasa hapo those are the bigger titles or umbrellas. Sasa chini yake kuna mengine. So it's going to be a journey. Ni safari ndefu. Lakini any step towards that direction nahisi is a good step. Na tuki tackle zaidi the mindsets around it, nadhani hiyo pia inaweza ikasaidia mtu kuengage, kuangalia kwanza, kuinspect. Yaani haya mafundisho niliyopata throughout ukuaji wangu labda yalikuwa sio sahihi. Lakini hiyo inaanza kwanza na mindset. Mtu afike kwenye hatua kusema okay, labda kuna issue pale. You see like how you got to this point of tunaweza tumekuwa wote Dar es Salaam hapa Tanzania, lakini mafunzo niliyopata nyumbani yamenijenga kiaina fulani hivi. Sasa mtu kufika kwenye point kusema wacha ni investigate, nilete ile microscope kuangalia mafunzo yangu yalikuwaje, inamhitaji mtu kuwa tayari kusema kwamba pale kulikuwa kuna tatizo. Right? So tukitackle hizo mindsets, tukabadilisha the way we think about our upbringing, the way we think about our culture, the systems tuliokuwa ndani yake, then that would be a big step. Kwa sababu hapo kazi kama unairahisisha kidogo when there is that willingness kwamba hapa kuna changamoto, labda tuangalie. Ile kuangalia is a process in its own, lakini ile hatua ya awareness kusema kuna changamoto pale is the most important.
It is, and I think challenge ya mental health kwa ujumla, waga naambia watu ni kwamba impact yake sio kama challenges, it's not tangible. Challenge nyingine, jenga barabara, leta miundombinu, jenga hospitali, jenga nini, it's even easier kwa wadau kuinvest in it.
Yeah.
Lakini changamoto ya mental health ni kwamba you don't see anything tangible. You might see the change in the society, but then also again kwa nchi kama Tanzania, it's something that might actually take years. So issue ni kwamba nani yuko tayari kuinvest kwenye kitu ambacho kitachukua miaka, wakati nikijenga hospitali hapo wananchi wataona, watanikubali, kesho watanipigia kura. So I think that is where for me changamoto pia zinakuja, lakini we move, we move, we move. We gotta keep having this conversation, tujue tu wadau wa kuwa involve, wadau wa kuwa engage, kutafuta stakeholders mbalimbali na kuendelea watu waendelee kuona values.
Yeah.
Mimi I take pride in the small steps that we are taking. Like right now nakaa unaona waziri wa afya wanatoa commitment kwenye mambo ya mental. 5 years ago that wasn't happening. So mimi nasema ni tusiwe too excited kwa kuexpect big things to happen, lakini tuwe logical kuona kwamba okay, we are making steps towards the right direction, so ni kuendelea kuput pressure ili mambo yatokee. I want us to come back to issue ambayo tunataka kuizungumzia leo. Tuko na Dr. Isaac Maro. Dr. Isaac Maro is a very well-known figure. He runs an amazing radio show called Njia Panda. It's been running for years. How many years now in Japan?
Yeah, more than 18 now.
More than 18 years.
Oh, wow. That's a grown child.
Many years.
That's an adult.
That's an adult.
Yeah.
That's an adult.
Wow, umelea watu redioni mzee.
Yeah, wengi sana.
Yeah.
Do you get people ambao walikuja zamani sasa hivi unaongea nao ni watu wazima sana na nini?
Sio tu hivyo, kuna watu ambao wameenda kusoma medicine kwa sababu walinisikia mimi wakiwa darasa la pili.
Wow.
And they decided like we wanna be doctors. Na nakutana nao kweli.
Wow.
Nimeshazeeka.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Time to go home, man.
Haki. Time to go home and hang up your coat, Lord.
Yep, retire the jersey and just, yeah.
Yeah. He runs an amazing radio show inaitwa Njia Panda, which the more I listen to Njia Panda, I think it's naiona iko very similar to what we do here, in the sense kwamba you taking real life stories za watu, unazungumza nao na kujaribu kutafuta clarity in terms of watu kujitambua na watu kujaribu kutafuta njia bora ya kuendelea kuwa kuimprove na kuwa watu bora na vitu kama hivyo.
Hapana.
Kutoka kwenye crossroads zao. That's the whole point.
Kutoka kwenye crossroad, yeah.
Yeah.
Njia Panda ni crossroad jamani. So Dr. Maro is a medic, he's a doctor. Unafundisha pia. Anafundisha pia. Right now pale ninapofanyia kazi anatufanyia an amazing work kwenye, we have our new product inaitwa Nuza Namia. It's a brand new show. He's doing an amazing stuff. Lakini sio essence ya sisi. Probably actually Essence ya kuzungumza naye hapa imekuja na conversation ambayo tulikuwa tunazifanya wakati tunatengeneza the new show. So we are creating a new show ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya tunasema neurodiversity. Kwa Kiswahili bado mpaka leo natafuta neno sahihi.
Halipo.
Halipo.
Usihangaike.
Tusihangaike sana.
Tutateseka sana.
Tutateseka sana. Lakini literally tunazungumzia vitu kama autism, ADHD.
Tulikuja kuziita changamoto za ukuaji.
Mwisho tukaamua
Lakini kwa ukweli kabisa huoni kama kuna mahusiano kati ya
Yeah.
Mimi
neurodiversity na
Neurodiverse and changamoto.
yani uone, lakini ndio concept kwa Kiswahili tulikosa lugha fasaha ya kuiweka. Lakini kwa kuwa kuifanya watu waelewe zaidi ni kwamba unalea mtoto ambaye ana autism, right?
Yeah.
Ambao kwa Kiswahili tunasema ni usonji.
Usonji.
Usonji, yeah. So essence ya kuja kuzungumza ni kwamba through my research na kuzungumza na watu wengi imeonekana kwamba involvement ya wanaume kwenye kulea watoto hususan ambao wanapitia hizi changamoto, ni kama presence ya wanaume inakuwa almost doesn't exist. Ni kama vile ile swala tunawachia akina mama, wanaume wapambane na mengine. Ndio maana I was so moved na story ya mtu kama Masudi Kipanya ambaye alihangaika sana na mwanae mpaka pale Mungu alipomchukua uhai wake. I was so moved na story kama Babu wa Kitaa ambaye anasema mtoto wake ana Down syndrome.
Ana Down syndrome, yeah.
Yes, ambaye anapambana nayo. Lakini vivyo vile mtoto wako na wewe na autism, I was like, okay, this will be a very good segue ya sisi kuanzia, kwa sababu kwanza you're a medic, lakini pia you're a public figure. Kwa hiyo una knowledge ambayo unaweza ukashare na sisi. So for starters, how old is the guy? Is a guy or a girl?
A guy.
A guy.
Anaitwa Ivan.
Anaitwa Ivan.
Ana 11 years now.
11 years.
Yeah. Ni wanamwita au wamemweka kwenye category inaitwa non-verbal autistic. Haongei. But he does everything else. Na siku hizi wanasema sasa wamebadilisha, sio non-verbal. Imebadilishwa jina. Ina jina lingine. It's not non-verbal kwa sababu ukisema non-verbal maana yake ni category kwamba pengine hasikii, afanye nini.
Wanasema non-communicate. If there is non-communicate or something like that, yeah.
Kuna neno jipya limezungumzwa. Fact kwamba hawezi tu kusema bwana mimi nataka naomba unipe maji ninywe ndio changamoto, lakini akitaka maji atasema maji.
Yep. Yeah.
Kwamba anakuwa hawezi akatengeneza sentence ndefu. Lakini yes, he's 11 na mimi Mungu alibariki kwa sababu nilikuwa najua mwanzoni kabisa. So mimi ni mmoja wa wazazi ambao tulibarikiwa kujua changamoto za mtoto mapema.
How old was he wakati unagundua?
He was almost 2.
He was 2.
Kwa mdogo sana. Na wakati huo
Na uligunduaje? Was he because alikuwa hit the milestone alizokuwa au
yeah, ilikuwa ni na ndio dalili za mwanzo unazoziona pale mtu anapoanza kuchangamka. Nilianza kunotice vitu ambavyo vilikuwa vinani alarms, kwa sababu pia siwezi kusema kwamba mimi I'm the best dad in the world, lakini at that time nilikuwa very involved na watoto. Kwa hiyo I was there, nikawa naona yani jamaa wakimpora toi yani hata hangaiki na mtu yani. So unajua kuna vitu, kuna milestones ambazo, kuna stages za mtoto ambazo anakuwa competitive, kuna stages ambazo mtoto anakuwa very observant, yani hizo zipo. Sasa nikawa naona vitu ambavyo vilikuwa completely different.
Ivan wa katikati ni mkubwa ni mkubwa?
Ni wa katikati, wakati huo ni second. Ilikuwa kwa mfano ukimweka kwenye TV, yani akiwa anaangalia TV, hata ubadilishe channel, yeah, hata ajali.
It doesn't.
And you're like, mm-mm. Kwa kawaida mabwana wale wengine wale ukisogeza tu ni vita, au akiwa ameshika toi yake ukaichukua, so like ah, endelea. So it started like that. Ikajaga sasa nikaanza kuwa nasoma, na wakati huo tena shout out to my brother ndugu zangu wa Power Breakfast, wakati huo Gerard Hando yuko. Ilikuwa nafanya sana program za afya check za redio, na ikawa around the same time ndio ilikuwa buzz kuhusu autism inaanza duniani huko. So I used to read na naangalia, na uzuri ni kwamba by then ilikuwa ni kwamba kwa sababu ana kaka yake alikuwa tayari ashaanza kuattract watoto wengine wa mtaani. Kwa hiyo watoto wanakuja wengi, wanacheza. Sasa wakati wa kucheza, una imagine watoto wanacheza mpira, alafu kuna jamaa anaenda anakaa hapo katikati, anakaa chini tu anacheki wenzake wanafanya. Yaani uwanja mzima anakuwa sasa ameuvuruga, amekaa. Instead of playing anakaa. Yaani anafanya something very different from others.
Different.
So that's when I noticed. Lakini it's been a journey, kwa sababu naweza nikaelezea story kwa sababu It was around the same time ambapo everyone else naye alikuwa anashtukia kwamba kuna this challenge. Alafu systems were not ready. Kwa hiyo hata nikamchukua nikaenda naye Muhimbili, Muhimbili wakasema bwana, hapa inabidi usubiri akuekue kidogo ili tuweze kufanya vipimo zaidi, which ideally sasa hivi kama tukizungumza with autism tunasema the first solution ni nini?
Mm. Mm.
Kuwahi. So it was completely opposite of what was said.
Mm.
Ukisoma huku unaambia bana mpeleke haraka, huku anasema tusubiri tuone kama kuna milestone nyingine zitakuwa hazifikiwi.
Mm. Subiri. Chelewa. Mm.
And then tukaenda mbele, ikaja sasa kwenye ikawa ni diagnosis of exclusion. Diagnosis of exclusion ni one of the difficult diagnosis, unazijua wewe, kwamba inabidi utoe vitu vingine vyote ili kama vyote vikiwa havipo kitakachobaki ndio hicho.
Ndo.
So ikabidi kumpitisha kwenye battery of tests nyingi tu za usikivu, sijui za MRI, sijui vipimo vya ubongo, sijui vipimo vya nini, ili kujua kama kuna tatizo lolote, ili kama hamna basi tubaki kwenye autism, which was another challenge.
Umeona.
Siku hizi tumesogea sana huko, hatupo tena. Yani siku hizi
Mm.
diagnosis wanafanya muda mfupi tu tayari wanagundua bana huyu mtoto ana kwenye checklist inaonyesha kabisa vitu vina check, vina check, vina check, unaweza kuona. Na it was around the same time ambapo sasa ikawa even sasa kwenye communities tukawa tunaanza kusikia pia kuna watoto wengine ambao wana autism. Na sasa tukienda mbele sasa, over the years nikaja nikagundua pia kwamba I had friends au colleagues au encounters ambao tumefanya nao kazi kwa miaka mingi ambao nao they had children with autism lakini hawajawahi kuisema, na it took them like 4-5 years, yani mtu mpaka miaka 5 mna bump into each other every day, lakini hajawahi kuwa na ile audacity ya kusema kwamba ana mtoto mwenye autism, na anakuwa mkubwa kabisa na kwamba bana, sasa bwana, mimi nadhani mtoto wangu ana autism, nataka tufanye jambo, si unaelewa hiyo point, nimpeleke wapi na nini, ambao sasa ndo inaleta sasa, nadhani ndio sababu hata ulivyoniambia nije nikasema it's a very good avenue ya kuzungumza, kwa sababu these are people ambao mimi to me I was like, sasa muda wote unakaa naye vipi bro?
Mm. Mm. Mm.
Bwana unajua siwezi kusema kwa sababu unajua maneno huumba na nini, there are so many things, there are so many concepts. Alafu unakuta pia wengine ambao waliamua kuacha sasa, bwana mtoto hivi ikabidi kama ulivyosema mwenyewe, mtu aende aanzishe familia nyingine huko,
Mm.
Yeah.
kwa sababu yeye kwao kwetu hamna hiyo kitu, yani sisi
Kwa hiyo itakuwa tatizo la mama tu. Yeah.
na ni hawa sasa ni watu ambao kwa uwezo wao wa kielimu, kwa exposure yao, ni vitu ambavyo hukutarajia kuvisikia vikitoka kwenye vinywa vyao au kushuhudia the actions ambazo zilikuwa zinatoka kwao, kwa sababu hao ni watu ambao ulikuwa unaamini kabisa kwamba in a society kwa vizuri yule.
Mm.
Sasa hiyo kama hao wako huko, ina maana hao wengine ambao wapo
Yeah, inakuwaje?
si unanielewa?
Mm.
Yeah. Kuna mtu mmoja aliniulizaga kitu kimoja sasa, lakini Michael, mbona hili swala kali limekuwa sana siku hizi? Inawezekana zamani alikuwepo kabisa.
Ah,
Mimi I think nikamwambia labda zamani issue ilikuwa ni knowledge. Zamani ndio maana kulikuwa kuna watoto wanafungiwa ndani.
ndio.
You go back in the days, unakuta watoto wanafungiwa ndani hawatolewi nje. It's simply because hatukujua au hatukuwa na maarifa na hatukuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na hilo swala.
Yeah. Mm.
Ndio maana maybe hicho kitu kilikuwa kinatokea, watu wakawa na option rahisi ni kufungia mtoto ndani, forgetting kwamba utadili naye vipi anavyozidi kukua mkubwa, eh?
Mm.
Kwa Tanzania majibu ni matatu na yote yanaingiliana.
Mm.
Jibu la kwanza ni kwamba elimu ilikuwa ndogo, we did not know about autism.
Mhm.
Na hapa tukizungumza, tuzungumze zote, tuziweke zote, kwa sababu tukisema autism kuna changamoto nyingine ambayo tunaiona sasa hivi ambayo na uhakika nayo unaweza uka attest to this, ni kwamba kila mtoto sasa hivi anaonekana na autism.
Mm.
Why? Kwa sababu awareness ya autism imekuwa kubwa, lakini kuna batteries, yani kuna a lot of challenges ambazo ni neurodiversity kama ulizosema wewe ambazo hazizungumzwi.
Has right, yeah. Mm.
Elimu ilikuwa ndogo, that's for a fact. Kwa hiyo hata watoto ambao walikuwa na autism walikuwa wanaweka kwenye category nyingine ambazo hazikuwa zinahusiana na autism. Kwa mfano mtindio wa ubongo, kwa mtoto mwenye autism alikuwa anawekwa huko, si ndio?
Mm.
Au bubu asiongea, si nini, yani ilikuwa inawekwa kwenye hiyo.
Mm.
Ni ya kwanza. Ya pili ambayo hii pia ni fact hatuwezi tukaikataa ni kwamba sisi tupo kwenye phase ya baby booming. Yani population wise sasa hivi as a country uzazi tumebarikiwa, Kwa hiyo watoto ni wengi sana. Sasa kama tunasema kwamba kwa sababu sasa hivi of recent ilikuwa ni duniani kote katika kila watoto 86 nadhani kitu kama hicho, mmoja ana autism. Sasa hiyo 86 ni ya dunia. Kuna nchi ambayo unaweza kuzunguka mtaa mzima kwa mtoto mmoja. Lakini sisi kwetu tukizunguka, yani hapa tukitoka sasa hivi tukaenda hapo nyuma hapo, tukaselect nyumba 5, watu wanaweza kuwa wamezidi 80, unanielewa eh?
Kwa watoto
Kwa hiyo point ni kwamba tunaona sana prevalence ikiwa kubwa kwetu kwa sababu pia idadi ya watoto ni nini? Ni kubwa.
kubwa.
Hiyo ni ya pili. Ya tatu ambayo hii sasa inakuja kwenye kote ni kwamba kutokana na elimu sasa ambavyo imekuwa kubwa na ambayo nilikuwa naizungumza mwanzo, ni kwamba changamoto nyingine zote ambazo zinahusiana na changamoto za ukuaji zimekuja kuwekwa kwenye autism. Kuna kazi tulifanya last year kwa kazi kwa muda mrefu kidogo ya kujaribu kuangalia, na ilianza na question kwamba serikali imekuwa inazungumza kuhusu elimu jumuishi. I'm an ambassador of kitu kinachoitwa jamii jumuishi, inclusive society. Sasa tukafanyaga study pamoja na taasisi ya hayati Reginald Mengi ya kujaribu kuangalia kama shule ziko tayari kupokea watoto, na tukafanya very, very random selection ya shule hapa hapa Dar es Salaam, ikiwemo shule ambazo zipo katika maeneo ambayo ni very affluent. Tukaenda kuangalia, tuka observe wanafanyaje, wanapokeaje hawa watoto, kwa sababu kumbuka ni sheria sasa hivi kwamba mtoto ambaye ana miaka 7 yuko nyumbani, wewe mzazi unatakiwa ujibu swali. Kwa hiyo wazazi wanapeleka watoto shuleni expecting kwamba walimu shuleni tayari wana capacity, wako equipped kuwapokea wale watoto.
Are equipped.
What we found was a completely opposite and a very, yani picha very different. Kwamba first walimu hawajui, pili kulikuwa kuna changamoto ya kutokupata elimu, lakini ni mambo ya kimfumo. So in that kutokana na hilo, watoto wengi ambao wanaenda sasa wanakuwa kwenye category kwamba wana autism, kwa sababu ndio kitu ambacho kimesikika zaidi kwenye media, ndio kitu ambacho kinazungumzwa. Uzuri ni kwamba wazazi wa watoto wenye autism tunaongea, yani ni kama vile tunanongwa. Kwa hiyo tumekuwa tunaongea zaidi ya wazazi wenye watoto wenye changamoto nyingine. Kwa hiyo matokeo yake yanapelekea sasa haya yote matatu yanapelekea hicho ambacho mtu alikwambia kwamba, colleague alikwambia kwamba bana, mbona kama ngoma kama imeongezeka sana sasa hivi. It could be because of all these three.
I agree.
Yeah.
Tell me about how Ivan being autistic, how did that change you as a person?
Imechange sana kwa ukubwa kwa sababu first mimi I'm very, mimi ni very good, mimi ni God fearing, mimi namuogopa sana Mungu. Na imetokana na mambo mengi ikiwemo Njia Panda. Which I actually believe kwamba pengine ilikuwa ni journey ya kunitayarisha mimi niweze kumpokea Ivan. I'm different in that way kwa sababu kupitia Njia Panda, kwa watu wanaofahamu kile kipindi, I meet a lot of people with so many challenges. Na hizo challenges wengi hawajui hata wanaanzia wapi. So in the process mimi naamini kwamba nimejifunza kupitia mo. Sasa Ivan alichange vipi? Over the years mimi nimekuwa na take care of others ambao wana watoto wenye challenges. Tena nikikaa katika position ya daktari, which I usually like to talk about this kwa sababu nadhani hii sijui kama daktari atanielewa. Madaktari wengi sisi, kwa mfano ukiniuliza the biggest mistake or the biggest challenge ambayo anao daktari wa Kitanzania na kwingine kote duniani ni kuassume kwamba yeye ni superman au superwoman. Unajua ile doctor anapokuambia bana, you have 5 months left.
Anaweza kusema kila mtu na kila kitu.
Kwa mujibu wa vipimo vinavyoonyesha una miezi 5 tu imebaki. It is very easy to talk ukiwa kama on that side kwamba yeye ni daktari, si ndio eh?
On that yeah.
Wakati unayemwambia ndio unamwambia kwamba una miezi 5 ya kufa, ya kuishi ili ufe. So take that picture kwangu kwamba miaka yote nimekuwa na deal na wazazi wenye watoto wenye changamoto. It's very easy to tell them, bana, do this, mpeleke physio, hakikisha kwamba mara 5 kwa wiki unampeleka hospitali, anafanyiwa mazoezi, anarudi nyumbani, unafanya nini?
Written by the book, yani.
I feel very good.
Clear.
Na unamaliza, anaondoka, unafurahi. So I had that at home sasa. Huyo hapo mtoto. Sasa zile zote ambazo ulikuwa unazipreach sasa hebu zipractice. Tunaanzia hapo. So it changed me a lot in terms of first Namna ambavyo nimetafsiri maisha. Lakini pili, naamini ikanifanya nikawa mzazi bora zaidi. Kwa sababu mimi huwezi kuamini, mimi nikizungumza this is my personal view kabisa, yani wala tusichukulie kama naongelea kama Isaac. Kwa mtu ambaye amekuwa ananifuatilia, when nilipokuwa na mtoto wa kwanza na alivyokuja huyu wa pili, mimi nilikuwa ni wale watu wa social media wale, sijui nini mwanangu, sijui nini, sijui ile ambayo kimsingi it's not a bad thing. It is definitely not a bad thing. Lakini nilipoanza kupata Ivan sasa anavyokuwa na nini, and then nikaanza kuvaa viatu vya watu wengine kwamba bana, hivi unajua unavyojisifia bana, mimi mtoto wangu sijui hivi na hivi, unajua kuna mtu mwingine ambaye ana struggle sana na mtoto wake kwa sababu mtoto wake anaugua, na wewe ni kama vile una you are brushing it like. So that is one of the lessons ambazo nilijifunza mapema sana, kwa sababu unajua why, ndio hivyo Mungu amenionyesha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Now you have to, kwa kwangu mimi kanibadilisha nikawa naamini nimekuwa a much better person, not rather a much better doctor of course, lakini overall a much better person, kwamba sasa hivi I can really reflect. Mtu akiniambia bana, mimi na mtoto ambaye ana changamoto, mimi nikikaa hospitali nikiona mtoto ambaye anaumwa, the feeling ambayo naipata, yani kile kiatu cha mzazi ninavyokivaa ni tofauti sana na kabla sijampata Ivan. Now this comes from doctor's perspective, lakini pia kwenye community sasa ninaelewa pia hata wale kina mama ambao wameachiwa watoto, umeelewa eh? Nawaelewa yani kabisa kwa uzuri kabisa, kwa sababu I know kwamba tunaposema special needs tunamaanisha kitu gani. Unajua special needs kwa nchi za wenzetu unajua wanalipa wazazi eh? Yani the government pays you to take care of that child. Kwa sababu special needs, mimi ukiniambia nitoe hiyo special, nitatoa special, nitaweka expenses. Special means ni expensive. Special means ni costs. Yani all these are there. Now these are the things ambazo we do not talk about them.
Is that the reason wanaume wengi wanakimbia?
One of the very big reason ni hiyo. Kwamba huyu mtoto ni gharama yake ni kubwa sana kumlea. Sawa? Alafu inayokuja ni kwamba for what? Mimi nishakaa na mtu ambaye ananiambia sasa mimi yani namgharamia mpaka lini na itakuwa yani what will happen? Daktari, hebu niambie.
Yeah.
Si ndio? I'm sitting with a parent ambaye ana mtoto mwenye autism kama wangu, ingawa sijamwambia kama mimi na mtoto mwenye autism, na yeye ananiuliza sasa hebu niambie, hebu nieleze the outlook. Si ndio eh? We have therapies, we are doing therapies. Sawa. Therapy moja, session moja kiasi fulani. Ah, okay. That's good doctor. Na anaendelea vizuri. Yes, anaendelea vizuri. Sawa. 2 weeks later anakuja anakuambia doctor, so tunaishia wapi hapa? Yani how far are we going na itakuwaje mwishoni? The sentence ni kwamba atakuja kuwa mtoto ambaye atakuja kuwa mtu mzima mwenye autism ambaye ana uwezo wa kujitegemea katika level fulani, but he will not be able to be like, hivi na hivi, hataweza. So why am I doing this now? Unanielewa eh? Kwa hiyo hapo unakuta inatoka from point ya kwamba bana huyu nimsaidie mtoto ili aweze kuwa kutoka point A kwenda point B, ije kuwa kwamba huyu sasa amekuwa ni too expensive to raise, anaingilia ratiba zangu na michoro yangu ambayo nimeipanga, na after all sisi kwetu hamna hii changamoto.
Yeah. Another onion.
Kwa hiyo anachofanya anarudi nyumbani tatata, anaanza maugomvi hivi na hivi, anaondoka. I have stories za watu ambao aliondoka kama, yani unajua mtu anaondoka kama anaenda kuosha gari.
And then
Pensi na sandals.
Like in the morning kaingia kwenye gari, pop up, they never saw him again.
Amevaa pensi, sandals na t-shirt.
just casually.
Yani hiyo 2 years 3 years, piga simu huku na huku, anakuja kujibiwa tu bana, ninyi endeleeni bana. Sisi kwetu hamna hiyo changamoto. So tujibu swali ni kwamba na hii naijibu kwa watu wengine pia, it's not only for Isaac. I believe kwamba kuwa na mtoto ambaye ana, siku hizi tunaita additional needs, hatuiti special needs anymore. Mtoto mwenye additional needs ni baraka. Baraka in what way? Baraka kwa sababu ni somo zuri sana kwako. Hii hata Masudi anaisemaga kila siku. Ni somo zuri ambalo hauhitaji mwalimu. Yani you do not need to read the Quran, you don't need to read the Bible to see that lesson, to live that lesson. Yani ni somo ambalo ukiishi naye Overall unakuwa mtu mwema sana na kila kitu kinaenda vizuri.
Yeah, that would come from a person ambaye anaamini katika Mungu, I think. Na mtu ambaye anaamini katika higher power. But I want to bring in Nadia here. In the essence, kuna watu ambao they don't believe in such things. Kuna watu ambao wanaamini maisha yao yapo kwa ajili yao tu na everything revolves around them. When such things occur, can we tell what usually kinaendelea? Like what would be the reason, what would be the mental health struggle ambayo inaweza ikatokea kwa mtu kupata mtoto ambaye anamwona labda ni tofauti na alivyo expect mpaka mtu anaamua kuchimba?
I think kama kila kitu alichokitamka Isaac, kuna many facets zinazo, yani that come into play. Mtu ukipata mtoto ambaye ana mahitaji ya ziada compared to other children, compared to we umekuwa umeona nini, compared to we mwenyewe, because tuna reflect as ourselves pia. Mi nilikuwa nimezaliwa, nimekuwa hivi, mahitaji yangu ni haya. Kama umebahatika kuwa na mtoto kabla, umeona mahitaji ya huyo mtoto, like a normally developing child tuseme. Sasa when it comes to a child who has additional needs, hapo kwanza ina challenge idea yako nzima ya mtoto unamleaje. Hapo ni basically unarudi darasani. Unaona kama Isaac anasema alikuwa anasoma, anasikiliza, and then unakam una reflect, and then it's kama parenting ni trial and error. Hamna hata mmoja wetu aloenda shule alopata somo la hii ndo njia ya kumlea mtoto. We have our own experience, wazazi wetu walivyotulea sisi, ndo hiyo ndo most people wanatumia hiyo hiyo, wanaitranslate walivyolelewa wao, ndo wanaileta kwenye malezi ya watoto wao. Sasa ukipata mtoto ambaye has additional needs, not for a neurotypical child, a neurodivergent needs.
By the way, neurotypical tunasema ni yule mtoto ambaye anaonekana mzima, no?
Sidhani kama Kiswahili changamoto.
Ndio maana nimeweka air quotes kwamba tumesema neurotypical ndio tuseme anaonekana na ukuaji wa kawaida.
Yeah. Ambaye ana ukuaji wa kawaida tuseme. Hana hizo additional needs ambazo zitahitaji alternative care au zitahitaji additional care needs, additional support.
Support. Yeah.
Sasa kufika hapo tayari it's a struggle kwa sababu everything ulikuwa unajua kuhusu kulea mtoto is challenged. Hiyo in and of itself can form a psychological barrier kwa watu wengi kwamba lakini now you have to go back to the drawing board. Now it's no longer automatic. It's not just easy parenting. Also, parenting is not easy because every child is unique, right? Hata huyo who is neurotypical has, each is different. Mmoja na mwingine watatofautiana na watatofautiana na wewe na ulivyolelewa wewe, right? Lakini wengi wetu tushazoea we parent on autopilot.
Autopilot.
Autopilot, yeah.
Sasa a child with additional needs forces you to be a conscious parent, ambayo hiyo ni mzigo mzito. Not everyone.
Being a conscious parent
Being a conscious parent is not an easy task. Being a conscious human being too.
is hard.
Wewe unavyoishi maisha yako conscious, unajua nikiamua kununua kitu hiki kitani, yani hii ndo benefit yake, hii ndo risk. Yani kuwa very calculative, intentional na mambo unayoyafanya sio rahisi. Na ndio maana wengi wetu tuna stresses, tunaishia kwenye mtungi kwa sababu I don't want to consciously deal with whatever it is.
Sitaki kuwa conscious.
Which is true.
Hey, it's too much work.
We work so hard not to be conscious.
Ndio.
Yeah.
And again, it's part of our human nature.
Yeah.
Binadamu, we are created to automate kila kitu. Right? Because there's so much stimuli, so much information coming in at every given moment. Tukiwa conscious, tuna notice kila kitu, we might lose our minds. It will be overwhelming. Na ndo maana there's a natural process Mungu ametusaidia, or the way we were designed, ambayo inatusaidia kuautomate vitu. Lakini kuna situations kama hizo ambazo zinakuhitajia sasa, this is not something that can be automated. If this is a new experience, lazima uwe conscious. Lazima ujifunze. Lazima ujue haya, mtoto huyu ana mahitaji gani ambayo labda mi sijajifunza, sijaya automate. And that is a hard task. Yaani ukiachana tu with dealing with another human being, in therapy itself nakutana na watu ambayo unamjaribu kumpoint towards the right direction, get conscious about what is good, is hard for their own sake.
For yourself, you know we are selfish in nature.
Yeah.
For myself, it is hard for me to be conscious. Sasa imagine for another person.
Na imagine,
Now, I would say being God-fearing or having, being spiritual, knowing that there is a higher power than yourself, inasaidia sana. Kwa sababu one, you would know that children don't belong to you, they are passing through you. Yaani umepewa responsibility. Kuwa nurture, yes, you are a vessel.
you're like a vessel. Unasema kwa watoto you're like a vessel.
Yeah.
Wanapita wanaenda.
You are there kumpa mahitaji yake, kumwandaa sawa sawa ili aweze kuendelea na maisha yake, ili aweze kuishi maisha yake to a fulfilling extent, awe na quality life. So mtu yani ukiingia kwenye uzazi with that concept, then it makes it slightly easier. I say it's easier said than done. Like Isaac was saying, muda mwingine ukikaa hapa, hata mimi saa ingine nakutana naambia watu, these are the strategies, but I always finish with, it's easy for me to say it. But I know it is not easy. When you're in those shoes, when you're in that moment, when you have to deal with it, it is not easy. Mimi naweza kuambia, oh, when you're stressed, take deep breath, na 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 na, this is how you breathe. Ah, rahisi tu, fresh, na tutafanya pale, tuta practice. Lakini niko sasa in the fire, nimezungukwa na moto. Naanza kufikiria, okay, maji yale pale, fire extinguisher. It's not the same. So I think those barriers zote zinachangia watu kuabandon responsibilities zao. And it makes it easier. Kwa sababu as we said, you can imagine if I can abandon my own needs to find an easier route to solve my own problems, then what will I do with someone else who needs me to show up? So it takes, I believe, a lot of parents who are parenting children with additional needs, who are consciously parenting, are extremely mentally, psychologically, like you have to be strong.
Kuna baadhi ya watu ambao nawajua ambao wanalea watoto wenye additional needs, right? And usually I tiptoe myself around this concept na conversation with them for two reasons. Moja, maybe I do it selfishly kwa kuona kwamba usije ukajifanya unajua kutoa ushauri sana, mwisho ukaambiwa unaongea kwa sababu wa kwako hayuko hivi. Kwa hiyo I'm cautious of that. Lakini pili, I think I'm empathetic enough kuelewa kwamba kuweza kujiweka kwenye viatu vyao kwa kujua kwamba hii wenyewe wanapitia, I wouldn't say even changamoto, lakini wanapitia katika yani safari yao ya malezi inakuwa tofauti labda na ambayo mimi napitia. Kwa hiyo I'm empathetic enough about it. Kwako Dr. Isaac, I know you're a medic, unafahamiana na watu, umefanya njia panda, you have all this information, but was there a point ambayo conversation na watu hususan inapokuja kwenye swala la Ivan na malezi ambayo ilikuwa inaanza kuwa a little bit weird kwamba watu are tiptoeing themselves around you na kuzungumzia swala kwamba mtoto wako anahitaji additional needs?
Yeah. Kwenye mazungumzo tunayofanya, especially unapofanya na wazazi wenye changamoto, wenye watoto wenye changamoto kama hizi au nyinginezo, there's always uncomfortable, kuna gray area moja ambayo ni ngumu sana kuipita.
Yeah.
First, for example, watu wengi tunapozungumza, especially when you talk, it's easier assumption kwamba Isaac anajua kila kitu, anamlea mtoto wake proper kabisa hivi na hivi. So nakujaga swali, so mtoto wako anaongea? No, haongei. You see disappointments in them kwa sababu they are seeking answers kupitia mimi na namna ambavyo nalea mtoto, kwa sababu they believe I know everything. Si ndio? Yani ni automated expectation ambazo zinaambatana nazo.
Kuna expectations zinakuja.
So inakuwa ni a very uncomfortable conversation. Si ndio eh? Lakini pia kuna this are another sio changamoto, actually it's a good thing kwamba kifo cha wengi ni sherehe, sio nini. Yani kwamba bana jinsi ambavyo kwa hiyo na wewe hivi basi it's fresh hivi na hivi, so they become friends, yani wanatengeneza urafiki wa karibu, yani expecting kwamba bana unachofanya kwa huyu na wewe utafanya. Lakini we all know kwamba inapokuja kwenye changamoto kama ASD, autism, ni kwamba ile no child is similar to another. Yani there's, so unafanyaje bana?
Yeah.
Mimi nafanya hivi, nafanya hivi. Au mtu anaweza akanitafuta anataka nimwambie namna ambavyo anaweza akamsaidia mtoto wake aende akafanye intervention ambayo pengine mimi personally nimeshasoma, nimeshaona kwamba hii labda it does not show any any value, yani haionyeshi improvement, lakini tunaishia tuna convince, na mimi namwambia it's good you do it, lakini why aren't you doing it? Anakuja na mimi sina kwa sababu I do not have the money, lakini you have to find out. Yani there is always these uncomfortable discussions ambazo zinakuwa surrounding that, kwamba wewe ni parent, wewe ni medic, wewe umesoma, unajua, why don't you do this?
Mm.
Kwa nini mtoto wako hayupo hivi ilivyo, yani hivi na hivi, na kwamba wananitumia mimi na mwanangu kama mfano.
Kama benchmark vile, kama mfano.
Yeah.
It is very uncomfortable.
Yeah.
Yeah.
So that's a challenge.
Mm.
Oh wow. Oh wow, that's a tough one.
Mm.
That's a really, really tough one. But I guess that's the essence of this corner is conversations, right? I know we are running out of time now. You have to go, or you have to go and record Njia Panda right now. But we are doing this recording on a Sunday, guys. So we have about few minutes before this guy checks out. If you are to have conversation with other men ambao wanasikiliza leo hii, but this podcast is all about men.
Mm.
If you are to have, au kama una jambo ambalo unataka uwaambie, unataka wajue wanaume wengine na wazingatie, especially when it comes to parenting watoto ambao wana additional needs. Kama umetusikiliza yote tuliyozungumza hapa leo na akaamua kwamba yani I only want to take away one thing, what would that be from you?
Kabla ya kujibu hilo, naomba niseme kitu kimoja. Kuna wazazi ambao huwaga hatuwazungumzii kweli na ndio wanaopata shida pia.
Mm.
Ukiachilia mbali hizi neurodiversity ambazo sometimes they are cool kusema kweli, ukilinganisha na changamoto nyingine, unaweza ukanielewa hivi.
Mm. Mm.
Unajua kuna this concept kwamba unajua watoto wenye autism wanaweza kawa na akili nyingi, we can always hide in that shed. Kwa sababu bwana mimi mwanangu ni genius.
Yeah.
So sometimes it is easier to kubali kwamba mimi na
Yeah.
Kwa sababu kuna perception fulani tayari ipo.
mtoto mwenye autism, yeah, there's some sort of a coolness
Yeah.
Mm.
with it. Hata movies zimetengenezwa kuonyesha that.
Yeah.
Unfortunately, that is very unfortunate situation kwa sababu kuna changamoto nyingine ambazo hazina hiyo.
Mm.
Napenda sana specifically kuongelea wazazi wa watoto wenye ulemavu unaoonekana. Maana hii tunaitaga ulemavu usioonekana. Hizi sijui autism, sijui Asperger's, sijui ADHD ni ulemavu usioonekana kwa lugha ya Kiswahili kirahisi. Kuna ulemavu unaoonekana ambao ni wa viungo. Kwa mfano watoto wenye cerebral palsy, mtindio wa ubongo na nini.
Mm.
Statistically speaking, ingawa sio formal, wazazi wa watoto wengi wenye changamoto hii ambayo ni kama CP, wanaume wengi zaidi wamekimbia.
Mm.
Huko kwenye hizi za autism, wewe umesema wamechimba, tunasema wamechimba, lakini kiidadi sio wengi kama wale ambao walizaa watoto wenye ulemavu unaoonekana. Kwa sababu wale ambao walizaa watoto wenye ulemavu unaoonekana, ule pia unaambatana na aibu fulani.
Mm.
Siwezi kutembea na mtoto ambaye nambeba. So, mimi naweza nikakaa na Ivan hapo wala usijue, mpigisha Jordans nini, nikatulia bisho mpaka utakapoongea naye ndio utaona, ah, huyu jamaa kama ananichunia. Lakini ule uko tofauti.
Mm.
So ningependa kusema, na hii sasa na include na wao pia, kwamba kama ulivyosema mwanzo, sisi kama wazazi, sisi tumepewa jukumu moja tu na Mwenyezi Mungu na nature, ambalo hili ni kuwaleta duniani na kuwapitisha ili waweze kuja kuwa na maisha yao.
Mm.
Na jukumu letu ni moja tu, na halitoka libadilike, kuhakikisha kwamba hiyo njia tunayowapitisha inawasaidia wao waweze kuishi huko mbele ya safari.
Mm.
Basi hakuna kitu kama eti mimi nilizaa mtoto genius, sijui alikuwa duniani hamna kama yeye, au mimi nilizaa mtoto ambaye alikuwa anaugua.
Mm.
Hapana, wote eventually wanakuja kuwa ni wanadamu wanaojitegemea wenye maisha yao, na wewe siku zako zitaisha na utakufa.
Yeah.
I would really like to tell everyone here kwamba fanya jukumu lako.
Mm.
Na if it wasn't you, ulitaka nani ndo ampate huyo mtoto?
Mm.
Yaani nani mwingine ampate?
What's so special about you?
What's so special about you kwamba wewe ndo usimpate huyo mtoto? So wewe umepewa huyo mtoto kwa sababu whoever created you, kama unamwamini Mungu, yes ni Mungu, whoever created you anaamini kabisa kwamba una uwezo wa kumsaidia huyo aweze kufika kesho.
Unaweza. Mm.
Do your job. If you don't do your job, maana yake ni kwamba wewe umeabandon your goalpost na umeacha goli wazi, na hakuna mtu ambaye atakuwa proud na what you've done.
Mm.
No one. Here, not today, not in the afterlife.
Yeah.
Yaani hilo ni muhimu sana. Fanya kazi yako, hakikisha unatenda kazi yako vizuri, nawa mikono yako utakapomaliza, bwana mimi nimefanya kazi yangu, now I'm ready to go.
Mm.
Utaenda na amani. Watu wengi tunasikia, wazee wengi, watu wengi ambao walitoroka familia uzeeni, Au kuna wakati wanafika regrets zinakuwa kubwa sana na hawana cha kufanya, inakuwa tu ni regrets, unakufa na unaishi maisha ambayo yana regrets kubwa sana. It is not worth it.
Yeah.
It's not worth it. Nadia, anything you want to add?
Yeah. No, I don't want to add anything. I think that is a beautiful message. Like, yeah, let's to, yani Mungu hakupi changamoto ambayo huwezi kuimudu.
Huimudu. Wakati nasema Mungu anakupa kile unachokiweza.
Mungu hakuweki in a context ambazo, yeah, ambayo you cannot deal with it. So you're never given anything that you are not capable of doing. And there is a reason why the child with additional needs comes through you. Right? Hata kama we mwenyewe hujajiona, hujajitafakari, hujajitambua kwamba una uwezo, unao. For the sole purpose that the child came through you, una huo uwezo wa kumshika mkono huyo mtoto na kumpa the tools anazozihitaji kuishi maisha yake as an independent adult, an independent human.
Amazing. So yeah, this is Men, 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 the podcast, and this is the end of our discussion. Ya leo, remember, we can actually keep on having this discussion with us on social media, Twitter, Instagram.
Yeah.
We can always bring back Dr. Maro for more if you feel like this kuna mengine ambayo hatuja unpack, kwa sababu this conversation
Yes. Ni kubwa.
ni kubwa sana, lakini pia ni muhimu sana, na especially kama wanaume, kipimo chako cha wanaume pia ni namna gani ambavyo unaweza ukatimiza majukumu yako, na being there for your kids is one of those things.
Yani ni nzito, ni kubwa ya.
Kwa hiyo yeah, but then kama unaona unahitaji msaada zaidi, this is where you have the Nadias and the Dr. Maros ambao wanaweza kutusaidia kuona namna gani tunaweza tukashape jamii iliyo bora zaidi by us playing our parts as parents. So it is what it is. We gotta do what we have to do. Tusi outsource solution ya baadhi ya changamoto.
Yeah.
Maana wewe kukimbia maana unataka ku outsource solution. If it's not you, then who?
Yeah.
You know? Yeah.
Na pia there's no shame kuangalia kwamba it's difficult.
Yeah.
Mungu ananipa uwezo ndio, lakini sio rahisi, it's hard.
It's hard. It's hard.
Na kuna watu wengi ambao wanaweza wakakushika na wewe mkono, right?
Yeah. Yeah.
Wakasimama beside you. So hata unajikuta unayumba, wanakupa hiyo support, unarudi sawa sawa.
There's the 100%.
Yeah.
So Nadia ni Mind Matters, at Mind Matters TZ on Twitter, at Mind Matters TZ on Instagram. There's a link kwenye bio. Itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. You can book a session na kuweza kutafuta msaada wake kitaalam zaidi. Dr. Maro, if somebody wants to reach out, how do they reach you? On Instagram, on
Instagram, Twitter, Facebook, Thread, kote Dr. Isaac Maro.
Dr. Isaac Maro.
DRISAACMARO.
Yes, that's how you can reach Dr. Isaac Maro. Sisi ni at Mind, I mean, yeah, Jesus Christ. At Men The Podcast on Twitter and at Men The Podcast on Instagram. You should hire me at this point. Anza kunilipa.
You are. Kwani hujui?
Yes, at Men The Podcast on Twitter, Men The Podcast on Instagram. You can catch us at us on YouTube, Google Podcast, Spotify, Apple Podcast, Boomplay, na everywhere else ambapo unapata podcast zako.
Yeah. Yeah.
Tutafute, subscribe, share, and yeah, keep spreading the free gospel.
Yeah.
Till next time, guys, we appreciate you. Have a good one.
You didn't say peace.
Peace.
Men, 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 the podcast.